Wenyeji wa eneo la Kitengela wanalalamikia visa vya uvamizi ambavyo wanadai kuwa unatekelezwa na genge linalofahamika kama Gaza. Genge hilo limewahangaisha wenyeji kwa kuwaibia na kuwapiga, baadhi yao wakiachwa na majeraha. Abel Omasete ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wenyeji wanaoishi katika eneo la Migingo katika mtaa wa Kitengela ni wenye ghadhabu baada ya mazoea ya uvamizi unaotekelezwa na genge hilo. Matukio haya yamezua hofu mtaani humo, kwani wenyeji wanajeruhiwa na mali yao kuibiwa. Wakazi hao wanasema wamekuwa wakivamiwa na kuibiwa iwe mchana ama usiku.
Wezi walikuja saa 9 ya usiku na dakika 7. Walikuwa wamefunja hiyo nini, walikuwa wamefunja konji ya juu.
Wanasema kuwa kuna vijana wadogo wenye umri kati ya miaka 20 na 25 ambao wamejiunga na kuunda kundi liitwalo Gaza ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji hao kwa muda mrefu sasa. Vilevile inasemekana kuwa vijana hao ni walanguzi wa mihadarati.
Hao vijana wanajulikana na wako huku, sababu wamehangaisha watu sana. Bangi siku hizi wanakunywa mchana kama sigara tu.
Nilipata kutoka kwa njiani nikienda kwa nyumba, nikapata wakora wengine watatu. Waliniumiza huku, wakanigonga huko juu, wakaniibia simu.
Kuna kituo cha polisi katika eneo hilo la Migingo, ila wenyeji hawana usalama, lakini ukisongea kwa karibu unakaribishwa na kimya, ishara tosha kuwa hakuna askari hata mmoja, na jumba hili likisalia bila shughuli zozote kuendeshwa.
Ukienda uripoti kwa serikali huko Kitengela, hawafanyi chochote, wako tu wanasema tutatuma watu, tutatuma watu, na watu hawakuji.
Inawabidi wenyeji hawa wa Migingo kutembea takriban kilomita kadhaa hadi kituo cha polisi kilichoko mjini Kitengela wakitafuta usaidizi. Wakazi hao sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kuwa vijana hao wa Gaza wameshikwa na usalama uimarishwe mtaani humo. Abel Omasete, Runinga ya Citizen.